ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون الكرام، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى طاعته. Ndugu zangu katika imani, jambo la mwanzo kabisa na kuhusieni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuhusieni kwa sababu inna lilmuttaqina mafaza, na kuhusieni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Tilka aljannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Na kuhusieni ndugu zangu, pamoja na kuihusia mimi nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mwongozo wa kuishi katika ulimwengu, na mwongozo huu si mwingine bali ni kitabu cha Qur'an. Katika Qur'ani yamo mengi yaliyozungumzwa, yamo yote ambayo astahiki mwanadamu ayafanye na ambayo astahiki ayawache. Katika Qur'ani kuna bishara, katika Qur'ani kuna maonyo, indhar. Katika Qur'an kuna visa ambavyo ni itabaru, ni mazingatio kwetu sisi juu ya mambo mazuri waliofanya watu wema wakayapata na mambo mabaya waliofanya watu waovu yakawakuta. Miongoni mwa hayo ni suala zima la kuoneshwa uwajibikaji wa mwanadamu kwa wanadamu wenzake. Na kuwajibika huku ni kujivua katika janga, janga ambalo kama hatochukua hatua leo hii mwanadamu huyu kujivua nalo, itakuwa mtihani mkubwa siku ya Kiyama, juu ya taratibu za kuelekezana katika njia iliyonyooka, juu ya njia za kukumbushana, kuelekezana wapi tupite na wapi tusipite. Kwa ambaye atayafanya haya, atachukua nafasi, achukue muda wake ayatekeleze haya, itakuwa yeye kajivua na majukumu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'an, inna arsalnaka bilhaqqi bashiran wa nadhira, kwa hakika tumekupeleka Muhammad, tumekupeleka kwa wao uwe bashira, wenye kuwape bishara njema. Na Qur'ani hii ndio kazi yake, na aliokuja na Qur'ani, alioletewa Qur'ani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ndio kazi yake, kuwapa watu bishara njema. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati, wabashirie, lakini wanadhira, Tumekupeleka ni mbashiriji pia ni mwenye kuonya. Inna arsalna nuhan ila qaumihi an andhir qaumaka min qabli an yatiyahum adhabun alim. Lakini mara nyingine Allah anasema wa andhiri nasa, wa andhiri nasa, waonye watu, wape onyo, wafahamishe. Kwa hiyo toa bishara njema kwa watakao kusikiliza, waonye ambao watakwenda kinyume na ulivyowafahamisha. Ukisha yafanya hayo, atakayekubali fahuwa alkhair, ambaye atakataa, wala tusalu an ashabi ljahim, hautaulizwa wewe kuhusiana na hao watakaokwenda katika jahannam. Hautaulizwa kwa nini hao wameingia katika jahannam. Ilivyo wewe umetekeleza, umewafikishia, wamekusikia, wameelewa. Suala la kutekeleza si kazi yako wewe, fikisha tu. Mara nyingine Allah anasema wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minun, kumbusha, ukumbusho utafaa wenye kuamini. Mara nyingine Allah anasema fadhakir in nafaati dhikra sayadhakkaru man yakhsha, kumbusha, watakumbuka, watapokea ukumbusho wale wenye kumwogopa Allah. Wayatajannabuha alashqa, watajiepusha na ukumbusho ambao ni waovu. Fama lahum ani tadhkirati mu'ridin, wao watajiepusha nao ukumbusho. Kwa hiyo wewe jukumu lako ni kukumbusha tu. Amekufahamu basi, hauna mamlaka wala nguvu za kumlazimisha. Fadhakir innama anta mudhakir lasta alaihim bimusaitir, wewe si mwenye kuteza nguvu, wakumbushe tu, kwa sababu hata ukawakumbusha kwa lazima, ukawalazimisha wafate vile unavyotaka wewe. Allah akamwambia Mtume, innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Wewe huwezi kumwongoza unayemtaka wewe, unayemtakia kheri wewe, huwezi. Lakini Allah atamuongoza anayemtaka. Yupi? Man yahdihi llahu fahuwa almuhtadi, atakayeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala kaongoka. Wa man yudlillah fala hadiya la, na aliyeachiwa kupotea kapata ukumbusho, kaelekezwa, kapewa maelekezo, hataki. Sasa huyu kaelekea kwenye kupotea na Allah kamwachia, hakuna kumuongoza. Kwa maana hiyo basi, na mimi nataka nikukumbusheni ndugu zangu, nikukumbusheni nyinyi pamoja na kuikumbusha mimi nafsi yangu. Nikukumbusheni kuhusiana na nini? Na kukumbusheni leo kwa mambo mawili tu insha Allah. Jambo la mwanzo ni jambo la kawaida sana tukiliona, jambo la kuchagua rafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrajulu ala dini khalili, mtu anakuwa katika tabia, behavior za nani? Za rafiki yake. Ukipewa kazi ya kumfanyia uchunguzi mtu, kwanza kwa haraka haraka angalia rafiki yake yukoje. Ukishamwona rafiki yake ukoje, hauna haja ya kuzama kwenda kumwangalia yeye, kwa sababu arrajulu ala dini khalili, mtu yuko katika tabia, mwenendo wa rafiki yake. Falyanzur ahadukum man yukhalil, Mtume anasema aangalie mmoja wenu nani wa kumfanya rafiki. Kwa hiyo nakuhusieni vijana, watoto, wazee, kila Muislamu achague rafiki, kwa sababu Allah anasema al-akhillau yawmaidhin ba'dhukum li ba'dhin aduwwun illa almuttaqun, marafiki siku ya Kiyama wao kwa wao watakuwa ni maadui. Rafiki yako, rafiki yangu mimi ikiwa si mwema atakuwa adui yangu, na yeye na mimi nitakuwa adui kwake. Kwa hiyo ukichagua rafiki mbaya atakupeleka kwa pabaya. Ukichagua rafiki ambaye ndiye atakupeleka sehemu ndiyo. Ndio maana Mtume katika hadithi nyingine sallallahu alaihi wasallam anasema mfano wa kukaa na watu wema, Na mfano wa kukaa na watu wabaya ni kama mfano wa mtu aliyeamua kukaa na mtu anayeuza mafuta mazuri, na mtu ambaye akaamua mwingine yeye akaamua kukaa na mtu anayepuliza viriba. Anayeuza mafuta mazuri, mambo matatu: moja, utapata, utashawishika na mafuta yake kwa uzuri alionao, utanunua, au atakugaia. Na ni kweli, ukienda katika maduka ya vipodozi ya kutilia, angalia harufu yake. Kwa Mtume akasema kweli. Kwa hiyo tayari kakugaia mafuta bure, wala hukumuomba, kaangalia pale, chukua, umeondoka nayo harufu. Au vile kwenda tu katika eneo lake, utaondoka na harufu nzuri. Lakini je, ukikaa na mpuliza viriba? Mpuliza viriba ni yule mtu ambaye tunaita kwa zama zile, miaka ile wazee wetu wanajua zaidi, wanaitwa wahunzi. Muhunzi kwa kule maeneo ya shamba la kumkuta mtu wanatengeneza misumari yale ya kupiga maboti yale, ile misumari wanatengeneza yale. Sasa zile zana zao za kuvungilia moto inakuwa ni tairi, mpira ule wa ndani umefungwa katika staili unyoji walivyofunga, baadaye sasa unatumia ile kupulizia moto. Sasa pale Mtume anasema ukikaa na mtu yule pia kuna ya kuyapata, ima atakuunguzia nguo yako au atakuunguza wewe, au utaondoka na harufu mbaya. Kwa hiyo aangalie mmoja wetu ni nani wa kumfanya rafiki. Huo ni wasia wangu au ni ukumbusho wangu wa kwanza kwa siku ya leo. Ama wa pili na wa mwisho kwa leo. Ukumbusho wangu wa leo wa mwisho kwa leo ni kuchunga ulimi, kuchunga midomo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa juu ya mambo ambayo yatawaingiza watu motoni kwa wingi. Mtume akasema alfamu walfarju, ni mdomo na tupu. Na asilimia kubwa hata wa utupu unasababishwa kufanya machafu na mdomo. Kwa hiyo ndugu zangu, tuchungeni midomo yetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna neno ambalo atalitamka mtu au litamponyoka mtu, iwe maskhara iwe akakusudia, isipokuwa wapo wenye kudhibiti, wameshalidhibiti neno hilo. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ndugu zangu, nakuhusieni tena kwa mara nyingine, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Milimi na midomo yetu au mdomo kwa ujumla, ndugu yangu, tumekasema kwamba watu wataingizwa motoni siku ya Kiyama, asilimia kubwa ya watu madhambi yaliyosababishwa na midomo yao. Naam, mdomo saa nyingine unaweza kukutoa katika Uislamu bila wewe mwenyewe kutambua. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam mara moja anatoka katika vita, mmoja katika maswahaba kwa kutumia mdomo wake akitaka afurahishe watu, watu wavutike na stori zake, yakamkuta yaliyomkuta mpaka leo tunayasoma katika Qur'an. Alisema Waislamu ni watu wenye kupenda kula sana, Waislamu ni waongo, Waislamu ni waoga. Mmoja katika maswahaba akamwambia, kadhabta innaka munafiq, umesema uongo, wewe ni mnafiki, na nitamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati yule ambaye anapeleka taarifa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mambo aliyosemwa, na yule akatoka anaenda kujitetea akitaka kumzidi hoja, kwa sababu huyu ambaye alikuwa anaenda kupeleka taarifa alikuwa ni mdogo. Kwa hiyo anakwenda kupeleka taarifa kwamba ya Rasulullah, fulani kasema hivi na hivi na hivi na hivi. Yeye akifika pale anasema, ya Rasulullah, nimefanya hayo kwa ajili ya kufurahisha tu. Allah anasema wala in sa'altahum, ukiwauliza La yaquluna inna kunna nakhudhu wa nal'ab, tulikuwa sisi tunafanya mchezo na maskhara. Allah anauliza kul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un, hivi nyinyi Allah na aya zake na mtume wake nyinyi ndio mnafanya maskhara? La ta'tadhiru kad kafartum ba'da imanikum, msilete udhuru, mushakuwa makafiri baada ya kuwa nyinyi waumini. Ni madhara ya mdomo. Sisi mangapi tunayazungumza, mangapi tunayazungumza kwa kutaka kufurahisha watu. Hata uongo uliomdanganya mwanao ukamwambia nakuletea zawadi, kama hukumletea, siku ya Kiyama ni shughuli utaelezea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wangapi wanaahidi ahadi ambazo hazitekelezeki wala hawazitekelezi, na wanaona ni kawaida tu kwa sababu mdomo wao unatumia vizuri. Lakini mwingine anatumia mdomo wake na ufasaha aliojaliwa kumdhulumu mwenzake, kwa sababu kajaliwa na kigugumizi, hana uwezo wa kujieleza, anadhulumu. Yote haya yanakusanywa. Allah anasema wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu dhalimun, usifikiri kwamba Allah kaghafilika, anaacha tu mpaka ifikie siku yauma tashkhas fihi al-absar, mpaka ifikie siku ambayo jicho litakodoka. Kwa hiyo sasa haya matatizo ya kuzungumza hovyo hovyo, ya kutamka tu, na wengine sasa wamejiingiza katika vikundi, wanasema tumebuni, tumecreate, tumeinnovate, tumefanya innovation kwamba sisi ajira zetu ni kuchekesha watu. Anakaa na poroja, watu wanacheka, anafikiri kwamba yeye tayari anajipatia kheri au anajipatia riski. Ni moto anakula katika tumbo lake, lakini maskini hatambui. Anatukana mtu bila ya sababu. Kuna watu ni tabia zao, wakishakaa katika maskani zao, matusi ndiyo kitu wanachokizungumza, uongo, kusengenya ndio ambayo wanayafanya au tunayafanya. Sasa yote haya yatamuharimu mja siku ya Kiyama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuhadharisha anatuambia wa'uridhu ala rabbika saffan laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra, watahudhurishwa waja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala safan, wakiwa wamepangwa, wamekaa safu zimepangika. Yauma yaqumu ruhu wal malaikatu saffa la yatakallamuna illa man adhina lahu arrahman wa qala sawaba. Allah anasema dhalika al-yawmul haqq, hiyo siku ni ya kweli, ipo siku ambayo watasimamishwa watu wapangwe kwa mpango maalumu, wamehudhurishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. La yatakallamuna, hakuna thubutie kusema, hakuna ambaye atazungumza, illa man adhina lahu arrahman, isipokuwa aliopewa ruhusa. Haya, zungumza, na atakachokizungumza ni ukweli mtupu. Wa uridhu ala rabbika saffan laqad jitumuna kama khalaqnakum awwala marra, mumetujilia kama tulivyokuumbeni mara ya mwanzo, mmekuja kwetu sisi. Bal zaamtum an lan naj'ala lakum maw'ida, bali nyinyi mulidhani kwamba hatukuitoa ahadi hii, mulidhani kwamba hatutotekeleza ahadi hii ya kuwakusanya leo. Mnadhani nyinyi hatutulifanya hilo, tumefanya. Sasa ni nini kinatokea? Waudhi'a alkitab, waudhi'a alkitab, liwekwe daftari, watu wapewe vitabu vyao. Fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, waone waovu wanayaogopa madaftari yao, wanaviogopa vitabu vyao. Watasema ya wailata mali hadha alkitab, kitabu gani hichi? La yughadir saghiratan wala kabira illa ahsaha. Yeye aliona ni maskhara, amezungumza neno la uongo, amechekesha watu, amecheka maskani, analikuta liko mpaka neno hili nalo limo. La yughadir saghiratan wala kabira illa ahsaha faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Aliyetenda wema, na kutenda miongoni mwa kutenda ni kusema. Kwa hiyo aliyetenda wema, hata kama una udogo wa kiasi ya particle, Wanasema watafsiri wataalamu wa sayansi katika Qur'ani kwamba hii dharra ni ile chembe ambayo kama umegusa mchanga chini baadaye ukajifuta alafu huoni, ambao kwa ukitumia kifaa ukaona zile changarawe bado zipo. Hii ndio ambayo ndio dhara wanasema. Basi yarahu, ataiona. Na kinyume chake hivyo hivyo, aliyetenda maovu yenye uzito huo huo ataonyeshwa. Na ndugu zangu, katika shughuli ya kupoa vitabu ni shughuli nzito sana. Allah amefafanua katika kupoa vitabu, amefafanua aina tatu, ametuelekeza. Akasema aina ya mwanzo, fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu haumqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishati radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kulia, basi atakwenda mbio akifurahia, ana furaha, anaambia haumqra'u kitabia, njooni basi muone, angalieni daftari langu, kwa sababu inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilikuwa na uhakika nitakutana na hesabu yangu, ndio maana nilijiandaa vya kutosha. Njooni muone Allah alivyonifanyia. Mengi mule ameorozeshewa, akasetasemwa, lakini mwisho naambia kulu washrabu, kula kunywa, bima aslaftum hanian bima aslaftum fil ayami alkhaliya. Kuna vitu ambavyo watu wamezuiliwa huku Waislamu wasile wasinywe. Sasa kule anaambia haya, enjoy. Hiyo enjoyment ndio ipo iko huko sasa. Sasa kama kuna kuenjoy sasa, enjoy, nenda starehe sasa kwa yale uliojizuia kipindi hicho kilichopita, wewe ulistahamili. Upande mwingine, aina ya pili, Allah anasema wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Afanye nini? Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhiraa faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'ami almiskin falaysa lahu alyawma hahuna hamimun wala ta'amun illa min ghislin la yaakuluhu illa alkhati'un. Aliambiwa yeye, akafahamishwa yeye, hakutaka, akawa ni too much no, anajua sana, ni mwerevu, ni mweledi, kila kitu anaweza yeye, anajua yeye. Saa nyingine asema najua mimi, na yeye kaumbwa kama sisi, anaenda chooni kama sisi, lakini tu pengine kapata nafasi kidogo, ataka kudhihirisha hiyo nafasi yake kwetu sisi wanyonge. Kwa sasa siku hii shughuli ipo au shughuli mtu atakuwa nayo. Hii ni aina ya pili. Mtu atasema ya laitaha kanat alqadhiya, bora haya mambo yangeisha, aka hakuna sasa ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu. Allah anaamrisha haya, pelekeni, pelekeni mbio. Lakini aina nyingine Allah anasema wa amma man utiya kitabahu waraa dhahrihi, waraa dhahrihi, ama yule atakayepewa kitabu chake kwa mkono, kwa nyuma ya mgongo wake, fasawfa yad'u thubura, yeye ataita kifo. Sasa bora tunife yaisha ya mambo, lakini hakuna kifo tena huko. Kwa hiyo wakati wanapewa madaftari yao watu kuyaona walioyatenda madogo madogo, la yughadir saghiratan wala kabira illa ahsaha, madaftari yao yamecontain everything ambao wamefanya ulimwenguni yote yamo. Mpaka mtu anashangaa, jamani, hili niliashiria tu, uliashiria, limeandikwa limo. Kwa hiyo tuchungeni midomo yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwa upendo kabisa, man kana yu'minu billah wal yawmil akhir, ambaye anamwamini Allah, sio muamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, falyakul khaira, na aseme ukweli, aseme maneno mazuri. Haya mimi sina, au liyasmut, nyamaza. Kwani lazima naye uchangie?
Lakini pia tumekatazwa hata kukaa kwenye watu ambao wanazungumza maneno ya kipumbavu, na hayo ndio makazi yetu sisi. Mara moja Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia masahaba, iyakum waljulusu fi turuqat, qalu ma lana min bud innama hiya majalisuna natahadathu fiha. Ya Rasulullah, sisi hatuwezi kukaa bila kukaa katika hizi maskani zetu. Tunajenga maskani zetu, tunakaa mule, tunapiga story, tunacheza zunna, drafti, keram na mengine, tuna beti na mengine mbalimbali tunafanya. Nipe jero ni beti, mtu nampa, anaingia motoni na wewe unakubali kuingiza, mnaingia shirika. Ndio habari ya mjini, watu wanasema maisha sasa hivi simple, yani mtu anaingia ndani ana beti tu. Wewe endelea kubeti, beti kidogo au sana. Kwa hiyo makazi hayo akasema Mtume akasema kama fa idha baitu ila almajalis, kama hamwezi mnakataa lazima mkae hapo, fa'tu tariqa haqqaha, ipeni njia haki zake. Nani sisi katika sisi ambao wanatoa haki za njia? Sasa kama haki za njia hazipatikani, tuondokeni, tusikaeni. Maswahaba wao ulikuwa ukimkosa kazini, wao walikuwa kazi zao kipindi kile kulikuwa hakuja utamaduni kama kwetu sisi kwamba kaajiriwa serikalini wapi. Watu wote asilimia kubwa ni ajira zao binafsi. Mtu ana shamba lake na kilimo chake na wanyama wake, ndio kazi yake. Sasa anapokosekana kazini kwake anakuwa msikitini, ukimkosa msikitini kwake. Lakini sisi tunapokosekana masokoni kazini kwetu ni maskani, hakuna sehemu ya tatu ambayo tunakaa. Na humo sasa kuna wingi wa maneno tunatamka ambayo sio, na haya yatatupa athari kubwa sana siku ya Kiyama, kwa sababu kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun. Kuna hawa wadhibiti hawa, chochote tunachokizungumza wao wanakidhibiti. Ya'lamuna ma tafaluna, wanayajua mnayoyafanya. Wala tuone tu tunafanya, tunazungumza, wanasikia. Mpaka mtu atauliza, alisema pengine katumwa na baba yake au mama yake. Sasa anaikuta kwenye daftari lake, hatuambie hili kuna maana gani, kwa nini? Mtu sasa anashangaa tu. Kwa hiyo nadhani sisi tunafahamu, niwaelewa. Kwa hiyo cha msingi kila mmoja kuiangalia nafsi yake, kama inatosha imani alionayo basi astakimu hapo alipo. Lakini hata Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye mbora wetu kuliko wote hakuridhika. Lakini kama wewe na mimi kwa tumefikia pahali pazuri, basi tutulie. Lakini kama tulipo ni pabaya, tung'oke tuelekee ambako ni kwema. Tunakuomba Allah tuelekeze katika njia iliyonyooka, tujalie miongoni mwa waja wako wenye kusikia na kufuata ya kheri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.